Kwambia kuishi solo wanga noma. Si lazima uishi na woman. Unaweza ishi na man mwenzako, mtajipanga poa. Juu ukiwa watu wawili
Kuna hiyo hamu ya kufanya
ya kufanya kitu, tufanye nini, tupike nini. Lakini ukiwa peke yako, kwanza umeshinda kwa simu, ukiangalia mazeni saa 6
ukiangalia vyombo hivi kwanza unachoka, unachoka
ni chafu. Kwanza vyombo juu ni chafu na postpone
kupika, unasema ndaosha kwanza.
Yeah man.
Kwanza mimi nakuwa na kiburi ati nangoja mvua.
Yeah, uzieke nje zinyeshewe. Enyewe ni bachelor original.
Wallahi, isipokam postponement, itanyesha kesho.
Hey.
Ai, niteseke na niende sijui ati wapa sijui wapi.
Sasa ni mbali.
Na maana man needs a woman somehow.
Hata kama si a woman helper.
Bana.
Unajua hiyo kusema mans need a woman, woman anakujanga naanza tena kukutambia.
Exactly.
Umeget?
Hata wakuja kama helper siku hizi.
Sasa si helper.
Anakuja kama mwenzako.
Unaona? Sasa kama uko na do zako na unahitaji usaidizi, usikimbilie hata kuoa. Tafuta kijana akufanyie job. Na
Kuna story fulani na trend sijui kama umeiona.
bado utanishow. Tafuta kijana mwenye anaweza kukusaidia hizi job. Wewe uko wera.
Wera.
Ukikuja ule kijana mosha keja. Kuna ma house boy, si lazima ukuwe na house girl.
Hey, si kwa house girl.
Unaona?
Kwanza unaona ngori ya house girl inampelekanga message mbaya.
Mbaya sana.
Ati oh, huyu sijui amerudia sijui maid sijui nini story kibao.
Hadi inafikaga hiyo time wewe mwenyewe umekaa nyumbani, ule maid yeye ndiye ako kwa fire. Umeniget? Wewe ujue umeshinda ofisini hapo hujaona vitu mingi za kukuinterest. Umecheki tu zile zetu mbili usazijua za kawaida.
Za kawaida.
Sasa hauna haja. Umeget? So unafika hivi kwa keja, unacheki leo vile amedunga ni seductive. Umeget?
Unaishiwa na power.
Yeye ndiye anakuserve.
Nampika rojo.
Unaishiwa na power.
Ai.
Unaona?
Unakula kwanza unakuwa mjinga wa kiti.
Unaona? Na pia kuna mamani pia atafika ameweka house boy tena afike nyumbani pia ishiwe na power. Ageuze house boy.
Ageuzie house boy.
Hiyo ni wrong. Kenye najaribu kusema ni hizi kazi za keja ndio sisi tulikuwa tunaongelelea.
Yes I.
Na kwamba kuna msanii anaweza kukupikia food, kuna msanii atakuoshea kladi, kuna msanii ataweka nyumba yako neat.
Yes I. Na hata si lazima ukuwa naishi unajua.
Si lazima ishi hapo.
Day scholar.
Kwanza day scholar ni mpoa. Saa 12 amereport job.
Fiti sana. Hata kabla hujaamka.
Yep. Unaona? Yasha report job. I make sure chai iko kwa meza nini nini nini, mimi niache keja niende job. Nimemwachia nyumba.
Yes I.
Yeye ana run hiyo ofisi mpaka hii ndio ofisi yake sasa. Vile mimi nimeenda ofisini ameweka kwa wenyewe, yeye pia ameingia ofisini. Sasa ni yake.
Si kila mtu anaenda mahali ameandikwa.
Sasa yeye ameandikwa job.
Bas. Yes sir.
Hiyo itakusaidia sana tukikuja jioni. Wewe mwenyewe leo nataka kula nini?
Una hiyo stress.
Ugali sukuma. Piga simu cheki. Suni ugali sukuma.
Katakata sukuma ambao hapo ni nini? Hata unajua wengine ona hao madayscholar wengine wanakuanga wa best. Unamwachia tu do ama nini?
Edido
Unakuja kama ni mboga kienyeji, ameidondoa amepika.
ishatengenezwa.
Wewe ni kufika tu na kumnisembe.
Lakini kukaa solo, mtu wangu kukaa solo.
Ushaingia hivi umechoka kwanza, amekoroga kichwa, umechoka, unaingia hivi kitu ya kwanza ni vyombo unakutana nazo.
We, acha nikupigie solo, kuna time nikiwa ocha sasa. Acha tafadhali vyombo. Unakaa solo, ukatoka nyumbani saa 4 kama umeanika kuni. Alafu ukaingia Mumias Town, ukaambiwa Rusman tuende hivi. Wewe nao ukakalia pikipiki, ukaenda hivi.
Mkaenda hivyo.
Mkiwa huko unaona tu mvua inanyesha area yako. Unaona?
Ushaiona mvua ikinyesha hapa Rusi niko na wasiwasi. Wasiwasi tu juzi nilikuwa nakwambia nimeosha nguo siku 4.
Una get? Sasa una
Juu hakuna time ya kwenda kuanua, haijafika time ya ku left job.
hadi kwa mbali.
Yes I.
Vile unaendaga field huko usiseme umeenda Webuye.
Bas. Saa 9:30 mvua ina land, wewe unafaa utoke wera 5. Ukifika huko ni kama ndo umezitoa kwa maji hivi tena.
Nakwambia nilikuwa nikifika kwa compound, zile kuni ndo nafaa nipike nazo.
Buda.
Niko na niko njaa.
Nazimelewa ngori. Hey.
Unaona? Sasa nikaanza kuweka habit ya kwamba sitakuwa na, nikitoka tao ndakuwa nabeba tu sambu. Ndio nikiingia kwa keja hata nianze na hizi kwanza.
Just in case kukwe kuza
Siku nyingine mjinga nimekuja na sambu zangu kwa mkono, nikaweka chini hapo kwa mawe nifungue Kumenyesha mzee mpaka na smell za hata vile kumenyesha si
mlango. Sawa. Chai tu kama tumejipanga.
juu nilikuwa nawasha moto nje.
Sikuwa na kajikoni.
Oh, Nakupata.
Umeget? Sasa kumbuka jikoni yako imefanya nini? Imenyeshewa.
Yes, I.
Pale unasha moto kumejaa tu maji.
Eh.
Sasa huwezi.
Kidimu inaweka hapa.
Kuni pia zimenyeshewa. So I'm happy like leo nimekaa na sambu na niliacha chai kwa flask.
Nimejipanga. Yes, I.
Mjinga nimeweka sambu hapo kwa mawe nikafungua mlango. Nikiingia ndani kwa ujinga wangu kwanza lazima spliff.
Au load maisha sababu nje.
Niko sure ya kwamba nimebeba sambu. Sasa vile nachoma nikajiuliza, na sioni paka yangu.
Kwa paka iko sherehe nje.
Sioni juu paka nikiingia hivi.
Uku grid.
Lazima.
Yes, I.
Ndio nimpatie kitu nimebeba. Na kwa ile sambu kuna hesabu ya
Yes, I. Yake.
na paka kwa wapi? Nikaamka niangalie sambu zangu. Na sambu kwani haziko juu ya nikakumbuka, nikutoka nje napata ziko.
Ndio karibu niweka chini.
Nimezunguka nyumba round. Nimepata paka kwanza imerarua nini karatasi imetoa kama tatu tu ziko nje.
Inakula half half. Hiyo ni kukutoa sai. Hiyo ni kukuua.
Nilikuwa nimesikia kulia.
We, ndio saa ngapi saa hiyo?
Hiyo ni kitu saa 4.
Mtu wangu.
Magizani, yani huwezi fikiria.
Una option.
Una option hii nilikuwa nimebeba.
Nawezi dishi paka imesha dishi.
Imerarua.
Alwalai.
Alafu seti ziko kwa karatasi. Imerarua karatasi zimetapaka. Yani ilikuwa inakula hii, ikionja hii, inaonja hii.
Inaruka hii.
Sambusa kama sita zote mzee. Hiyo ni 60 bob.
Fadhe. Fadhe.
So unajiambia, wa, ningekuwa na mtu kwa hii keja angeniokolea leo.
Hata ungepata food.
Na hiyo ndio hufanya wanaume wengi kumari.
Unakumbuka nikilalamika, kuna time last week nilikuwa nalalamika nasema, wa mtu wangu, kama kuna kitu naweza nipatia pressure kumari ni hiyo responsibility ndogo ndogo za keja.
Yeah.
Hakuna kitu mbaya Ruth kama wewe ndo unaenda unasaka hiyo do, tena ukuje hiyo do uanze tena kuipigia hesabu wewe mwenyewe.
Ni noma.
Ndio inakupea stress.
Hata kama wewe ni mkulima pale home, ati unatoka kwa shamba ndio ukuje washe moto, upike ugali.
Tena upike chakula nyumbani. Mtu wangu.
Unamaliza kukula hivi hata una nguvu.
Exact. Hiyo ndio nafanyanga wase wengi hata akishatoka huko amechoka, namwacha kwanza ni relax kwanza, ndaamka baadaye.
Yeah.
Unaamka saa 5 usiku.
Na hata watu wengi nyumba zimechomeka sababu ya hiyo. Juu hata mimi nilikuwa nikiingia kwa keja, nimewasha gas, nimeweka maji ugali, nakaa kwa kiti, nalala maze.
Wallahi. Maji inachemka mpaka inaisha, sufuria inaanza kubana.
Hata sasa kuna siku gas iliisha sana, nimewasha jiko. Yaani ilikuwa nikaa savior. Sasa si jiko iko jikoni, mimi niko sito.
Yes I.
Niliamka saa 7 usiku. Na unajua niliekelea maji saa 3.
Hey.
Niliamka saa 7 usiku. Na vile niliamka hivi nikakumbuka, nilikuwa napika sembe. Rrrr, jikoni. Moto ilizima, maji ilisha. Yaani ingekuwa ni gas
Ni kubaya.
ingelipuka.
Kwanza kama ingelipuka, bana buda ingewaka tu yote. Uamka asubuhi gasi iliisha. Na pengine ni brand new.
Iliisha ba.
Kwanza upeleke kwa story. Pia kuna the same tu scenario ka yangu. Nimetoka job. Nimeisha. Ma 6. Nikasema si ni 6. Wacha ni doze tu kidogo kama 30 minutes ama 1 hour. Unajua sasa nikidoze 30 minutes ama 1 hour naamka saa 1. Bado mashop zijafungwa. So ndaenda tu nishike kiroma nini nini. Asimike jekelea. Buda unajua niliamka saa ngapi? Saa 6 usiku. Na ngori yenye niliamkia saa 6 usiku.
Sasa.
So unajua umeshtuka. Hauja load. Kwanza hiyo time sijui stima ilikuwa imepotea na I think sikuwa na smartphone. So unajua mimi akili yangu bado haijaload ni hiyo saa 6. Ai, kitu ya kwanza mimi natoka nje mbio nataka kwenda kwa shop. Buda, yani ile silence iko
Homa.
inaonyesha watu walilala kama 4 hours. Nikasimama hivi kwa rough road nikaangalia. Sijamanga sasa hapa yani na sina haiko kwa keja. Akili yangu ilikuwa naenda nishike taipika. Hiyo time sikuwa nimeload hii design ya shika ukuje tuweke keja. Time utaamka unaweza pika.
Upike.
So mimi nilikuwa design we relax tu kidogo.
Utaendea.
Buda niliamka saa 6 nikienda hivi kwa road nikasimama nikaangalia huko juu kama dakika 5, nikaangalia chini dakika 5, hata dogi zipiti. Na hivyo ndo nilirudi kejani na nikatulia nikaanza kujiongelesha nikasema we, kama ningekuwa na mtu ikeja
Ingekusaidia.
kwanza ningekuwa nilikula.
Kitambo.
Kwa sababu unajua mimi naambianga hata mama mwenye na date. Mi problem yangu tu ni hiyo mambo ya kupika, sijui nini, sijui oh, sijui kufua.
Kufua.
Lakini sasa umetoka job, umepata bana, umeandaliwa roots. Wewe ni kuingiza kwa tumbo mtu wangu.
Bana.
Stress itatoka wapi?
Hakuna.
Problem yenye tuko nayo na hiyo si in terms of yenye ya our housemates na house ni au watu wengine wenye tunaleta, buda. Siku hizi ni kama umeleta mwenzako.
Sasa hawa come to stay.
Yes, I'll come to stay. Umeleta mtu kama helper. Na problem ukiambianga, unajua mimi siku hizi roots na head, ukiita kitu for what it is, alafu watu wanaona, unaona ukirefer madem kama helper, anaona ati ni jina mbaya, ati ni kama unamdharau. Lakini kuna definition ya the real definition ya helper.
Helper.
Hata Bible inasema mwanamke anakuja as a helper.
Na ni kweli hiyo hunisaidia.
Yes, si tunakuja kufanya kazi yangu.
Juu naweza stay solo, lakini sasa unakumbuka nakwambia hizi vitu ndogo ndogo ati oh, kupika, kunini, kufua.
Kufua.
Sasa nahitaji mtu mwenye atafanya hizo vitu na mimi nimwendee job.
Atafanya hizo. Bas, wewe utafute.
Mimi nilete food, nilete mavazi, vitu ndogo ndogo.
Yes. Bas. Yes.
Yeye ashughulike hizo.
Zile simple simple tunakuhakikisha boma iko sawa. Hiyo tu.
Kisa mademu wengi saizi huwa wana, kama kuna mwingine alikuwa anasema ati hawezi fulia man jeans, hawezi pika. Na nikamwambia atakuwa single.
Funny, unajua funny thing, sijui kama unamaanisha the same person mwenye najua. Musician.
Simu.
Ah, si ni Gloria Muliro alikuwa, ni Gloria Muliro hapa alikuwa nani?
Gloria pia alisema hivyo.
Ah, ilikuwa nani wewe? DOP? Kuna artist Yes.
Wa gospel. Au ni fala.
Alisema kwanza kitu alikuwa break up na bwana, sio? Na kitu yenye ilimbreakisha up na bwana ati anapikiaje binadamu mwingine. Mpaka watu kwa comment wanamuuliza, kwani huyu jamaa alikuwa huku jofani?
Na akienda kwa hoteli anapikiwanga na nani? Na ma-alien.
Exactly. Yaani ujinga tuko nayo hii life. Mpaka gospel artist ule mwenyewe anajua neno. Wacha ni sisi pagan sisi. Sisi unajua sisi hatusomangi Bible.
Na kumbuka, not all gospel artists are saved.
Wengine ni wa kusurvive by the way.
Wengine ni hiyo ndio tunatafuta.
Si kina Pose hawa.
Wakina Pose, Gloria Muliro.
Man, alisema statement mpaka nikasema kai, huyu ni female gospel artist. Huyu na anaimba ku encourage wanawake wengine venye nafaa.
Hata ukiangalia vile anavaa, haizi encourage mwanamke mwingine spiritually.
I'm hoping niko sawa kwa Gloria Muliro, but ilikuwa a very big gospel artist.
Hata kama si yeye, yeye pia anakuwa upande mwingine
Ati mimi nafuliaje mwanaume mwe?
ameangusha.
Buda, mimi niende nilipe kwenu mang'ombe 13, wewe ukuje tuangaliane kama ndugu.
Wacha hata sijalipa ng'ombe. Nakaa na wewe aje kuekeja.
Kama nani? Wewe ndugu yangu.
Sasa mademu ana rent, sio ndo rent.
Hata ndugu yangu siwezi kaa naye kwangu.
Nataka ni ndugu yangu, lazima kuna kitu ananisaidia.
Lazima kuna value naleta kobo.
Kwa hii home. Wewe siwezi kuchukua tu kwa street tu kama si kwenyu mlikuwa na nyumba.
Na hata tuulize Roots. Sasa sisi ni bachelors. Sisi tuna survive.
Mbaya sana.
Nini itafanya sisi tutafute wanawake?
Niyo yeah.
Hizo kazi ndogo ndogo. Na si ati hizi kazi ndogo ndogo ndio the ultimate thing itafanya tu ni time ndo hatuna ya kufanya hizo vitu ndogo ndogo. So tunatafuta mtu mwenye hana time ya kwenda job, ako na time ya kudedicate kwa vitu vingine. Unapata? Siku hizi sasa inakuwa hata hao wanawake sasa wanataka kufanya nini?
Unajua sasa tumekuwa tukiongea ile siku ya Women's Day, mauman wameamua kukaa kwa kiatu ya mwanaume.
Mwanaume.
Wanataka pia wamari man afanye hizi kazi za nyumba, wana get man aanze kuosha vyombo.
Man.
Na hiyo si nature ya huyu man.
Hiyo si nature anything. Hiyo si mother nature nasema hivyo.
Unaelewa? Hiyo si nature. Juu kama kuna mtu mwenye anafaa kushughulika na mambo ya food na watoto ni mama. Yaani yeye ndiye ako close. Yeye ndiye ana feed. Yaani
Mimi hakuna kitu yenye uni nice Roots kama life ya wanyama. Unajua wanyama huwa break hizi protocol.
Yes, I.
Hizi ati siku moja utapata ati simba mwanaume ndio yuko boma, mwanamke ameenda kusaka. Hizo ni vitu zenye nature haiallow. Utapata simba ndume ndio ama kama ni kwenda kusaka wameenda huo mpaka cubs ziko hapo kando. Unapata for protection, na tena ndume ndio anaenda kusaka ile big. Akileta mama mwenyewe anajua venye atadistribute kwa toi. Unapata? Lakini sasa watu wetu. Ndio kwa maana hata nikakwambia, unaona story nimekuwa nakuguzia nikakwambia umeona story ina trend. Kuna story fulani ina trend na najua umeiguzia.
Hebu iguze ni
Jamaa alimwagia dem acid. Sijui kama umeiona mahali.
siona.
Imetrend, jamaa ameshikwa jana.
Nimeona msee akishikwa akiwa kwa nduthi.
Kwa nduthi. Bas.
Unajua niliona wa nduthi nikadhani ni mwenye alikuwa anapiga dem fulani. Kuna wengine mademu amekaona hii wiki. Kuna mwingine anapigwa na msee wa nduthi, alafu wasee wa nduthi wamesimama.
Hiyo pia niliona.
Then mamu anatoka kumsaidia uliona ule jamaa Wa red.
Ule jamaa green. Alikuwa red.
Wa red juu comment ilikuwa "Check that man in red." Huo msee utoke huko mbio, anafika pale ala jamaa anamwambia toka hapa. Hata wampigange atile ngori zile teke za utoto wewe. Mbwa hii toka hapa. Kwenda. Na yule dem anaokotwa. Hebu nipatie huyo acid.
Na unajua huyu dem mwenye tunaongelea boda, unajua alikuwa ameruka tu kulipa. Aliruka tu kulipa.
Alafu pia akaanza kufight the man.
Yes.
Utapiganaje na msee wa nduthi?
Na tena jamaa kwa haki yake amekubeba.
Kwanza msee wa nduthi ana kitu ya kuluzu, unaonanga vile una behave kwa barabara.
Kama anachoma magari za watu.
Sasa wewe ni nini?
Ai, watakuchoma.
Aya, mwingine bado Nairobi amepasuliwa body parts for snatching a phone. Just snatching a phone, chali.
Dem.
Alipasuliwa na wasee wa nduthi.
Bana, wasee wa nduthi wako so ruthless, mtu wangu.
Unaona?
Na waizi kama kuna wase wenye ona na mbona nasemanga hiyo tu yenye mademu wanaitishanga nafaa wajua wanaitisha time gani. Mtu umesaka, mvua imekunyeshea ama venye floods za Nairobi zimekuwa hivyo. Umeteseka hata nduthi za zingine umedunda kwa maji. Then dem anakataa kulipa fare.
Bana.
Juu hawa nadhani kwa sababu yeye women empowerment vitu tulikuwa tunaongelea, hatutaangalia tu hivyo sema "Ah, ni sawa." Life ya sasa kila mtu anasaka, mtu atakuokota. Haya, acha nirudie story yangu.
Na hiyo women empowerment hiyo ndio imewafunika macho.
Exactly.
Ati nikiguzwa tu kidogo serikali itanitetea. Utatetewa kama umemwagiwa acid.
Sasa hii story hata wacha nikuchavie. Hii story nimeisoma kichuchu tu, ndo nataka kwenda kuifuatilia. Huyo dem alimwagiwa acid, but sasa before amwagiwe acid ilikuwa hivi. Ni wale wasichana wa 2K. So umeangukia mtu, mtu amekukatia fiti. Wewe kwa sababu sijui because of what reason, wewe unaona yeye ni kama walenje.
Well,
Unafanya, unapata. So haumpendi ile genuinely, lakini jamaa anajua unampenda genuinely. Wewe kazi yako ni kuitisha, kuitisha, kuitisha. Na si ati jamaa yako fiti, si hata uliona kwa nini alikuwa na nduthi. Si ati ni modela ati mwenye utaitisha 2K ikuwe ni easier. So ni mtu mwenye ana struggle kando asatisfy hiyo tamaa yako unapata. Then inafika mahali dem anaona, "Ah, huyu si type yangu."
Type yangu.
Dem anaamua kuachana jamaa all of a sudden bila kumwambia, anaruka kando. Huyu ni chali alistopisha dream zake kukusupport. Anakulipia sijui rent, sijui anakulipia. As much as mimi, wacha kwanza ni criticize, as much as we don't tolerate simping ya wanaume na tuna encourage wanaume wajielewe, but hakuna rule yenye nasema dem inafaa umanipulate mtu emotionally and financially.
Na unajua demu manipulate msee, yaani chali umanipulatiwa na kwanga apendwi. Ukiona dem anakuitisha do, hakupendi.
Do hakupendi. Na by the way, wanaume wengi unajua wajuangi hiyo kitu.
Ukiona na sasa mimi ufanyaje? Ameniitisha do ni fast fast. Nampatia alafu nakuwa off. Umeget? Umeniitisha so 5. Naangalia unaweza mpatia do ngapi? Pea eroabe. Sasa niko na do. Unajua ukiwa na do pia inakusaidia kubuy heshima.
True that.
Umeona? Juu si amekuput kwa test, can you help? Na wewe ushajua hii si help unataka. So let me prove you I could help you, lakini hauko in need. Sasa acha nikupewa nchwani. Juu hii 500 nitakufanyia nini?
Yes, I.
Au nielezee unataka sijui kubuy pengine tena kanguo. Hatujamaliza na wewe month moja.
Man.
Una get? So na cheki, wacha nimpewe. Bana hata tukiwa hapa Amaica. Mimi kuna mademu wengi tumekutana nao. Niache fiti fiti, niache namba, niache namba. Alafu siku mbili mimi nimempigia, siku ya tatu, nisaidie so mbili. Ma nyanyangu amededi, tunafaa kubuy nguo za black. Sasa most of them kill their grandmothers. Vile tu mnakutana hivi.
Ako alive na walimuua kitambo. Tuko na matanga, babu alikufa. Kumbe babu ako huko mtaani huko anagawa hapa kwa busa na kunywa.
Bana. Anakuja busa yake tu soft.
Hoja bua.
Alafu juu umemnoki, unaona, unajua man mwenye pia anatumia do kwa woman pia ampendi.
True that.
Umenielewa?
Do ikikuwa ndo determining factor kwa relationship, hampendani.
Ampendani. Juu dem anataka tu kukutoanisha, si ndio? Na mimi ni rootsman, nishajua bana.
Na wewe kuna kitu unadai kwa dem mwenyewe.
Na mimi kuna kitu nadai. Na hii kitu nadai tu ni ya one day maybe.
Yes, I.
Wallahi yote nikaenda tumia kwako hiyo mbao. Lakini the moment I
Nikishapata tu hiyo kitu,
po.
hata mwenyewe utaanza kurealize wewe ndo ulimake wrong move.
Sasa na hiyo ndio time dem anaanza sasa kukufuata. Juu ana realize ya kwamba Nini yangu imelost. Account yangu imelost.
Imelost.
Pale nilikuwa na do zangu za haraka haraka.
Survivor
Hata chali yake mwenye anapenda akikosa do anakutoanisha wewe.
zimeenda. Wewe amtumie yeye.
Amtumie yeye. Acha nikutafutie so. Alafu anakupigia, "Aki babes, aki nitumie so 3."
Nimekwama mahali, nisaidie 150.
Hawezi so 3, nitafuta 150.
Yes, I.
Umeona? Wewe unampatia juu unataka kitu kutoka kwake.
True that.
Dem mwenye umependa inakuanga ngumu kutumia do zako kwake hivyo hivyo juu unataka kumnacha.
And, true.
Unataka
Na dem mwenyewe pia anaonanga aibu kutoanisha ule mtu mwenye anataka, kwa sababu dem mwenye anakupenda anataka long term kitu.
kutoanisha. Anajua we ni future. So mbona ni kule do za future?
Yes, I. Future, na ndahitaji huyo future, tupange mambo yetu in future.
Una get? Ushinda na dem date for the first time, unakuta paka "Let me pay." Eh, dem ni mjanja.
Huyo dem anajaribu kulock.
Huyo dem ni mjanja.
Anajaribu kupiga perimeter wall.
Kama juzi, si nimekwambia mimi, niko na tunamba twingi.
Yes, I.
Sasa kuna mwingine ako mbali sana. Tunapatana tu kwa mneti. Sasa nishamwambia ni aje. Hiyo day nimelipwa, nataka kumbuyia lunch. So nataka kumbuyia lunch na maneno. I want to see her generosity kwanza.
Yes, I.
Nikamwambia ni aje msupa mazee, niko nenge. Nitumie tu 50 bob. Nitumie tu nini?
Chwani.
Chwani nikule lunch. And she's like, "Ah, wewe ndo unafaa unitumie." Namwambia ni kama mimi niko njaa huwezi nitumia kitu.
Huwezi niokolea?
Mpaka anasema kama ni hiyo ni ngumu. Una get? Ah, sikumtumia. Mimi nilikuwa natarajia nitumie hiyo 30 bob nimwekee so 2.
Akaanguka mtihani.
Yaani mimi nilitarajia anitumie kitu hata mbao.
Lakini sijui pia mimi nianza kutesa kufanya watoto ya watu hivyo.
Hata mbao, yani nitumie kitu.
All of a sudden nakwambia tu babe, nisaidie 90 bob.
Na unamtumia do abnormal.
Kwanza nakuitisha kitu weird. Nisaidie 90 bob.
Ana 40. Venye atakuongelesha itakwambia kama ni mtu angekusaidia.
Yes, I. Kama ni mtu kuna future ama zi.
Venye atakuongelesha you are in need of this 90 bob. Atakuongelesha lugha fulani kama hana utaelewa hana.
By the way, test poa. Ruth ameongelea kitu kingine ya maana sana. Especially sisi watu wenye tuna work.
Utaelewa hana. Na hiyo time
Dem anajuanga mtu mwenye ana work hawezi kosa do.
haiwezi kosa do.
Ukimwomba tu hivi atakwambia, "Eh, na wewe by the way una work.
Suna work.
Sasa mimi mwenye si work natoa wapi do?"
Sasa we kwanza saa zile uko na do ndio unatuma hiyo test. Usitume hiyo test when you are broke ati you really need cash alafu unaambia ati babe z.
Wakati una kakitu.
Hiyo kama mshatengeneza long time relationship hata kama si manzi yako.
Yes, I.
Lakini sasa mshashikana fiti, unaweza mpigeni aje Karoni eke thao ndakurudishia ama Karoni eke tu thao. Yeye anajua juu mshatengeneza
Itarudi. Kale ka relationship fulani.
lakini ndio bado wewe uko na do yako kwa mfuko. Na wewe ni aje, si unipeleke out mazee nimesota.
Ehe.
Kwanza jua is she willing to go out with you ukiwa umesota? Akwambia sawa, come twende. Enda alafu uende spend do. Enda sasa na cheki cheki. Yeye sulete mbili kaizi. Anakuangalia zile wa.
Anashangaa, oh, no, si ndio maana nimeenda kununulia maharagwe ya chapo. Tupe pilau. Sana mbili.
Ama mkishakula maragwe na chapo, sasa we enda mpeleke saa base zingine sasa mshakula chakula.
Ama unafunga hapo pilau ya 200. Baby girl enda na take away.
Kuku full.
Yes, I.
Yaani anakuja akisema wa.
Na huyu mtu
Unajua ni design nilianza nikiwa high school.
man.
Mi ningekuja kukucheki, unaona venye mi ni msoto. So wanati vile uvaa. Niko tuna tusara twangu na kapipe na kakangol. Uboy anaweza kuwa wanati wananga kitu. Sasa ndakupigisha raundi raundi, mimi sikupeleke tuende tukule. Si nimekwambia tukutane tao.
Yes, I.
Nilikuwa na phobia kukaa na dem meza moja ati tunakula. Elewa, nilikuwa na hiyo phobia sana. Sasa ndakupigisha raundi tao. Huku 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 na hapa hapa. Sasa zile unataka kwenda, nishajua kwamba tungekula chips ya soso kila mtu tumekula. Sasa ile do yote ilikuwa nitumie kwako na kwambia chukua enda.
Yeah.
Mpaka mdema anakwambia ulikuwa na kauna do. Kumbe uko tu na maganji. Si eti ukiwa na ganji juu anataka una mspoil.
Ati Z.
Alafu hizi vitu haziko kwa huyu dem peke yake.
Wengi wako nano, wengi wanaweza offer for free.
At free.
Ni wewe tu haujakuwa na hiyo freedom ya kutafuta mwenye anakufaa.
Mwenye anakufaa. Yes, I.
Ukiona vyaelea, jua vimeundwa na amechukua time ya kujiunda.
Jua vimeundwa.
Sasa nataka kurecover kutoka amejiunda sababu ya watu kama nyinyi.
Amejiunda ku attract watu kama nyinyi.
Kama nyinyi.
So lazima akiwapata, lazima yes I.
Kamua.
Lazima mrudishe odo.
Na sasa mademu wa hiyo type wengi wanaumiaga.
Ndio kwa maana Roots sahi tuko single mothers na ni wengi sana.
Ni wingi, wingi.
Bana buda. Sasa huwezi pata dem mwenye hana mtoi, mtu wangu. Mpaka unauliza, "Hey, kwani nini inaendelea?"
Alafu ni ukuwe na mtoi na uwe kwako.
True that.
Uko na watoto watatu kwenyu.
Baba tofauti.
Baba tofauti. Na tena wewe ndio huyu kwa street hapa.
Eh. Bado ndo hata ni kama huna mtoi boma.
Hadi mwingine yenyewe dunia ni mbaya. Namuuliza, how old are you? Ananiambia 26. Lakini ukicheki sura vile inakaa kitambo, alafu na uko na mtoi?
Alizeeka.
Ati zi. Lakini sura vile inakaa, ako na watoto huyu.
Hiyo ni kuficha tu, white anajaribu kuficha. Anataka kuangukia simp. By the time simp anagundua ameleta watoto watatu boma. Ni noma.
Unaona? Sasa ni fiti sana kama umenoki dem. Na uko na ile unasema huyu, unajua kunoki dem kwange tusha kwa shoti, huyu ndo mimi nataka.
Zi.
Kunoki dem ni kama vile unaweza ona bao kali. Eh, hiyo bao ni kali. Hiyo story imeisha. Tena game bado inaendelea.
Yeah. Kuna bao zingine zinakaa.
Mwingine atakuja hapo mbele.
Yes, I.
Kuna se bicycle kick inaenda kufungwa, ma orthodox inaenda kufungwa. Wewe ulikuwa unafurahia hiyo pena tu.
Ai.
Unaona? Sasa the moment tushapata kamdem, the first time inakuanga ni build friendship. Kila kitu inaanza na friendship.
Yes, I.
Hata hiyo romance nini haiwezi kuja kama ati nyinyi maadui. Hata dem anakwambia mi ni tuwe tu marafiki. Unamwambia ya hiyo ndio kilikuwa nadai.
Yes, lazima tuanze kama marafiki. Hata bibi na bwana lazima kwanza mkuwe marafiki.
Nafaa marafiki.
Juu sasa msipokuwa marafiki kwanza mtaelewana aje kwa okay.
You get?
Yes, I.
So the moment mna tengeneza urafiki, utajua character za huyo msee.
True that.
Kuna vitu zingine ni ngumu kuhide.
Eventually tu inajitokezanga.
Kuna vitu ngumu kuhide. Venye unajibu mtu. Juu mwezi enda restaurant alafu mtu arrogant akose kuapply arrogance yake. Hamwezi kuwa kwa basi.
Kuna mahali atajiachilia tu uone ndio hii.
Kama mko wawili anaweza hide. Lakini sasa mko kwa umati atajisahau.
Atajisahau. Usitukie hata amejibu mtu vibaya.
Ametukana Concord design nyingine. Na si amelipa fare.
Yes. Ni wewe.
Wewe turudishie change. Kwani unataka tena pesa yetu kwenda huko? Anaangalia mdema pale.
Unaongelea hata uko Concord. Hujaona demu anakuambia kwa simu, "Bana, mimi nakula huku sukuma na ugali kila siku," lakini anakuja kwako. Kwanza umeji upgrade, umetafuta kamwili na sembe na anakuambia sikulangi nyama. Unataka ni kuku. Na kuku na kwako hata ukulangi, unakulanga matawi kama sungura kila siku.
Bara
Mimi at least nimeona out of ile tu love yangu na hiyo kukunoki vile nimekunoki, acha ni upgrade kidogo.
kidogo.
Ni kunice. Kwa sababu unajua hizi vitu zote, wewe imagine machali pia sisi tungekuwa tuna demand venye mademo and demanding.
Na unajua kuna wao machali wa kutumiwa fare.
Tunatumia fare.
Sasa kuna wa kutumia fare.
By the way nasikia kuna
Unapata mdema asha make do.
Yes, I.
Na ame make do rika yake hamdai. Unajua rika dem ikimruka kumaanisha hata mzee wake haezi mpenda.
Kuna rika mademu akifika isaidi akatiwa na mtu wa huku chini yake miaka yani.
Na si akatiwe, akatie mtu wa chini yake ama mzee.
Wa miaka ama aruhusu mtu wa miaka zaidi zaidi hata mara mbili yeye amkatie.
Lakini si ati rika yake.
Si rika yake.
Rika yake inaonekana
Rika yake wanatafutanga rika ndogo, mtu wa 40 years atafuta nini 22.
ndogo. 20. Hata mimi siwezi date dem mzee, hata dem ati rika yangu.
Aje? Z.
Si atazeeka kesho kesho.
Gen Z.
Gen Z.
Yes, I.
Hatunaambiwa ukizaa na dem young, si ati dem under 18 tuseme, dem young, huyo mtoto wa chopi.
Tena strong.
Mtoto mind yake inakuanga. Lakini sasa dem mwenye asha beat, ashamaliza age fulani, ndiye anakuwa 39 huko anataka kuzaa, huo mtoto husumbua kwanza kimemory, anakuanga very slow, ni slow learner.
Yes, I. Slow. Yes, I.
Alafu tena hiyo time Nyinyi wenyewe ni mko slow. Mama ako slow.
Si unajua miaka imeendaenda.
Baba.
Unajua mkiwa youngsters bado mko na ile activeness.
Hata Bible sema mtoto mdogo mwenye ako na young parents hufurahi sana.
Yeah.
Sababu once he or she will be neat. Yaani kale katoto katako kasafi kila time.
Yeah.
Unapata au ma Gen Z na mtoto mdogo. Hata ni heri katoto kang'are.
Lakini wamerust.
Ukicheki amepiga mtoi kiatu fulani ya pesa, longi ya pesa, ni yule mtoto akisimama hivi kameng'ara. Yeye mwenyewe amevaa tu sandal.
Yes, I.
Juu anataka katoi kang'are. Lakini sasa mama mzee
Ako na time gani?
anararua leso yake ya kitambo, amefunga mtoto
Anafunga kutana mtoto ambeba kwa mgongo, hata hana shati.
kama githeri ya juzi.
Na ako ndeve.
Na buda hataki kujua. Buda kwanza ukiingia kwa nyumba kaa hiyo unapatanga mtoto amejisaidia pale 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 pale. Yaani alafu hapa ameacha mkojo.
Unajua ngori inakuanga ni kwa sababu at that age mnakimbiza life. Juu unajua age ya, ona tuseme for example venye umesema kuanzia age 20 ama 18 kwenda mpaka 25. Unajua ni age hata ukipata job una stress ya kudevelop. Ni age ya kuenjoy kwanza, kujidiscover.
Yeah man.
Hiyo sasa ndio kwa maana kina watu kama kina DOP wanaruhusiwa kwenda vitu kama dunda, kupeleka madem out nini nini. Yaani vitu ya kuspend do kuna nice msee. Lakini sasa unajua ikifika 39 buda uko 39. Time ya starehe kwa wapi? Hujajenga.
Imeisha.
Wewe unajua hiyo job yenye uko na less than 15 years kuipiga, haujajenga, huna any. Buda hutakuwa na stress, hautakuwa hata na time ya kuanza kufikiria usafi.
Uko na watoto kama watatu na wako shule,
Wanakukimbiza. Wewe unadhani utafikiria about hiyo mdogo ama mwingine mwenye ako sijui wapi?
ama tuwe kudunga poa. Ni vile siku imejipa.
Age 25 and below ndo time ya kudunga inakuanga opportunity fit ya kudunga.
Ni kweli, ni ukweli.
Ile kung'ara unataka kung'ara, but the moment hao watu wanaanza kukaa hivi buda, stress wapiga. Hata watu hii wao enjoy ni ndio kwa maana nasemanga tafuta mtoi wakati wewe ni mdogo, ndio utakuwa tena hamu ya kucheza na mtoi. Kwa sababu ukizaa mtoi kama wewe ni mbegi, hata mwenyewe utaona mimi na huu.
Toa mtoto hapa, toa mtoto hapa. Nenda kwa mamako.
Wewe mwenyewe uko na mkongojo, mtoi anatamba mpaka ni watu wakikuja kwako adhani mjukuu, kumbe ni mtoi wako.
Nadhani mjukuu. Nakupata.
Unapata? So hiyo ndio inafanya hata dem akipata mtoi kwa hiyo age haikui fun. Inakuwa ni kama kulazimisha, especially wale wenye wamekuwa na issue na kuzaa.
Sasa hao wenye nakwambia wanatumana fare kwa machalini hao wakishafika hiyo age.
Bas.
Sasa si nikupigia story.
Sikina beti hawa.
Si nikupigia story ukienda pale Doni unaona watoto vijana wanatoka side ya Inako Buru Monday, siku kama ya leo.
Yes, I.
Yaani walitekwa Friday, Saturday, Sunday.
Sunday ndo narudi
Sasa leo amepewa ruabe aishie kwake, aishie kwao.
after kutumbuizana weekend mzima.
Mtu amekaa kwa ndege kutoka Saudi Arabia kirudi, anataka service. Na yeye mwenyewe akicheki hakuna chali atamuapproach kumkatia.
Yes, I.
Sasa ni yeye aspend do.
Kuna ice moja.
Ndio unaona wanaenda sasa hii madem wanatafuta tafuta mavijana wako desperate. Wakina Patelo, kuna mwingine sijui Kaka Boy.
Yeah.
Wanatafuta vijana wako desperate.
Na by the way, kaka boy aliacha job baada ya piga mechanic.
Na hata alikuwa na job. Yo, kama alikuwa na
Sasa alikuwa apiga mechanic. Ngori ni roots yenye mimi naweza criticize huyo dem ni kutoa jamaa kwa asoli yake.
ngori ni uchali kutoka kwa asoli yake.
Ni fala huyo chali, kwani wewe kuona nini?
Ni fala ndio nakuuliza, hakuwa na job ule, si hata garage alikuwa na job.
Huko
Juu angekuwa kona job. Angekuwa kona job.
dem hawezi kutoka kwa frame yako.
Garage.
Aje na ni hustle yako mtu.
Yeye alikuja pale akaona ni kama leta gari pale. Ndio kijana akamfungia malights na akamnoki. Sijua garage pale, wenye garage wanakuwaga tu wameketi kando. Modi, angalia mguu yake iko na nini? Ama vile gari itakuja, mimi ndakuja ni check gari, hii ni carburetor imeharibika. Omondi, enda kwa Kamau uchukue carburetor ulete. Haya, fix hiyo carburetor. Na nimekaa kando. Sasa vile huyu kijana mkono ana fix.
Dem ana nice.
Dem ana nice.
Problem ni una nice na msee wakati anapiga hiyo job. Kwani mtoe kwa job yenyewe?
Ha nice juu ya job.
Na ndio alikuwa nice. Ana nice job chali.
Vile anang'ang'ana. Sasa, nice.
Sio ndo hard working inasema una nice job yenye yako na bidii.
Sasa a nice job, akili yake iko kwingine.
Oh.
Ni kama chali anapoona mdem. Unajua chali umuona bila nguo.
Yeah.
Ndio unoki dem.
Haumuonangi na hizo nguo.
Uchi.
Unamuonanga ndedhe.
Yes, I.
Unaona? Ndio hata naambiaga madem, mwacheni kung'ang'ana kwa ndedhe. So we normally see you naked.
Yes.
Juu nishajua hiyo kifua. Nishajua hizo haga.
Hiyo shape hiyo.
Already nishatoa zile nguo juu. Unaona? Na kuona naked. Sasa huyu utakiwa anafanya kazi, the girl haoni chuma ikiinuliwa, anaona yeye akiinuliwa. The girl anaona kama huyu anabeba hii tile hivi. Mimi,
Anainua gari juu hivi mbele.
shit.
Na mimi ni mwepesi kuliko gari.
Hii ndio kitu mimi nadai.
Champion huyu anaweza niinua vizuri sana.
Juu ule boy kaka boki mcheki ni kamshamba tu fulani.
Yes, I. Hii hata ndo nilikuwa na wasi nayo.
Ni hao vijana
Huyu dema akiamua ku break up na amue chadi wewe fix yako sidai.
na si hata kuna ku break up, hata muacha tu.
Ndo nasema yani.
Hiyo unajua hata
Huyu jamaa akiachwa saa hii ataanzia wapi? Kwa sababu msho hawezi rudi kwa garage. Na yeye si celeb.
Sasa kama ni mjanja anafaa kuwe kipatelo. Unajua Patelo na De amemake Patelo more famous. Juu sasa Patelo mpaka utamwona kwa clip za wasee. Na kama ni mjanja, mi kwa pia kwa clip yako nipe 50K, nipe 70K, yani nikuwe na term fulani.
Yes, I.
Ndio mimi nikuje usilimwona kwa video ya Willy Paul.
Patelo.
Patelo. Yani kama Patelo angekuwa already ni mjanja, anafaa kuwe na manager. Ndio niwapie kwa video yako.
Lazima uniganje hii.
Ndio tukuje na de ni do fulani, de solo ni do fulani. Mimi solo ni do fulani. Unaniambia chukulia tu Kibe. Kibe juzi amekuwa kwa ngoma ya Dyana Cods na Scar Mkadinali. Uweke tu Kibe kwa vida kweli na kama si best yako.
Ati free? Ai, ngumu sana.
Na najua Kibe kwa kweli video ili take Scar Mkadinali na Dyana Cods kumapproach.
Utamulipa. Yes, I.
Ama manager wa hiyo ama producer wa hiyo vida anajua kwamba nikiweka Kibe kwa hii nini ita trend.
Attract mandume wata join kibao sana.
Juu tayari hata video ijatokezea waswali kwanza, haya Kibe si ulikuwa umesema huwezi daramdem, mbona una daramdem kwa vida?
Inaleta discussion.
Ishaleta already discussion. Unaona? So wakati huu kaka boy amejigonga kwa mdem na huyu dem ni actress.
Man.
Wallahi ucheki Rootsman after 2 months mimi ndo nakuwa star. Yaani si amenikatia mimi nikiwa down na nikikucheki vizuri we ni celeb. Ai.
Unajua kitu ya kwanza naweza fanya Roots nini? Dibobo.
Unafanyaje?
Dibobo. Ukiruka tu kunizalia. Ah, hivyo ndo tumetokana.
Cheki.
Lazima nikuwe na insurance mtu wangu.
Mimi
Insurance ukinitoka, hauwezi niacha flat vile ilikuwa.
unaona?
Insurance lazima.
Mimi hata kitu sitaki mbilia mtoto. Mimi hizo do zako ndo mimi nadai. Yaani mimi niko hapa job.
Ngori unajua ni hizo do yeye na anazicommand.
Bas.
So time atakutema.
Cheki, si ni kama tu do za Amaica. Hao ndo wana command the way they pay us. So anytime wanaweza nitema. Na nikitemwa, nafaa nikuwe na kitu changu yenye nilikuwa nikipewa. Sasa nisikae tu nimekuja tu Amaica. Mimi nimekuja job. Na kukaa na wewe.
Ngori ni wewe boy anajua amekuja job.
Hiyo ndio ufala.
Yo.
Mimi niko job. Na kama we ni celeb, pahali unaenda, pahali unakula, niko.
Niko. Sasa hiyo ndo hiyo kuachana hapo ni rahisi.
Unaona?
Sasa celeb ana feeling ni kama unajua kuna places zingine dem kama huyu hawezi dai kwenda na chali yake.
Bas kama huwezi dai enda na mimi, niambie tu mapema basi kama tuendi unanipea do fulani.
Unakumbuka kama nani? Huyu dem jaka anaitwa nani?
Mjaka 5.
Huyu dem jaka.
Kothe.
Anaitwa nani? Zipi Akoth.
Ah, simjui huyo.
Ah, unajua Zipi. Amekuwa juzi kwa relationship na chali fulani anaitwa Webstone Kimani.
Ah, simjui.
Jamaa nduthi.
Ah, mwenye lidedi.
Hakudedi.
Wanduthi mwenye amededi.
Basi ndio pesa unajua kwa tunamaanisha.
Ndio pia naweza wajua lakini.
Zipi Akoth. Wakaingia na ikakuwa moto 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 moto.
Hebu niambie kuna
Ikafika mahali unajua jaka kuna hiyo notion ati kama wewe si mzito.
Msapere. Huku chini, huku impact pocket.
Hata si uko poke na kila kitu. Hata lifestyle kama huko hapo. Ai, wewe ndio msalitemana na jamaa baki na manduthi zako huko.
Na msee, mdem alikuwa na do.
Bana dem ni sijui ni daktari, sijui ni producer, sijui ni filmmaker.
Bas huo dem ni nyege alitaka kwa huyo boy.
Jamaa anajia nduthi.
Hakuna kitu ingine. Hata akimwacha baki nizo manduthi zake. Already kitu alikuwa anataka. Si ako na do.
Juu hadi mpaka wasa wanaulizanga mpaka wa leo. Hawa sasa kwani wali break up juu ya nini?
Inakuwaga ni siku moja, unajua, alafu maboys wanakuanga wajinga. Si ati mdema akikujia leo ni manzi yako pia unaanza kufloss na yeye. Bana, sisi tumeitwa babes mara mingi lakini uitikii.
Kaa ngumu.
Unakaa ngumu, ngumu kama ngumo.
Kama kangumu.
Unaget? Yaani mpaka mdema anakuuliza, "Wagwan?"
Haundai nini?
No, zi, mimi man. Nothing comes easy. Na easy come, easy go.
Yes, I.
Yes, nataka woman in my life.
Akikuja virahisi, ataishia virahisi.
Hata kama ni wakusafisha tu bunduki, I need a woman in my life.
Yes, I.
Hata kaka boy, siwezi muonea wivu, uko na mali safi, mali tu ni we ni mjinga. Elewa. Unajua unaweza kuwa na t-shirt ya white kali imepigwa tick kali, alafu unaenda kucheza nayo ball. Na si t-shirt ya ball, kipolo neck kizuri.
Si ya ball.
Unajua watu chezanga polo, ni ile polo, zile game za polo.
Ya lap. Golf, yeah, polo ile ya nini?
Ile unaona wamekaa mpaka juu ya horse.
Ya farasi hiyo. Yes, I.
Yaani inamaanisha hiyo t-shirt yako ifai kupata nini? Vumbi. Wewe umeenda kucheza nayo kati. Unaget? Sasa kama kaka boy aliangukia mdemu mwenye ako na do. Kitu ya kwanza saa hii kaka boy anafaa kuwa na garage kake Kenya hata sasa kako na gari mbili ama tatu.
Problem tukimaliza naona ndio pia ametuona. Problem ni kaka boy hajaria. Kaka boy ameingia kwa hiyo mood. Hiyo romantic mood.
Alafu ameingia kama kwa hivi.
Exactly. So yeye ndio ni unaona venye umesema kuna yeye amemarika sana, tumejua amemarika. Kwa sababu hata ukiona haji express kimwanaume.
Hana hata hiyo. Hawezi. Alikuwa mwanaume before hiyo.
Wakati alikuwa garage.
Lakini sasa vile mdemu ashaingia kwa maisha yake,
Yeye ndo ametake over.
ilikuwa ni ya control. Mimi hata kama wewe ni mzee kunishinda.
Ama uko na pake kuliko.
Bana, kama huwezi nisikia, siwache ikae.
Erika, sieri nitafute safari mwenzangu.
Ai, bana hata watakuja tu vile umejileta hivi.
Kuna mwenye atakuja.
Zitakuja. Weget, vile amejileta hivi. Na hizi nisikia, we jiondoe.
Ishia tu.
Mimi hata hapa pale tuko nikatie mdemu na nione baada tijana anataka, namwambia cheka huwezi nisikia. Ishia.
Erika.
Mi hata demu mwenye mimi nilizaa na yeye. Nikimleta kwangu aliniambia hajawahi fulia mwanaume wala hajaipikia mwanaume. Na sio tunagombana. Ikiwa haja nifulie mimi na makucha zinatoshana huko. Unajua nilimuulizaje? Ni nini umekujia hapa? Only FUCK? Only that? There's woli mpaka brothel huku neza wai.
Bana, kwanza huko Ndangalasia kuna wengi, kwanza wale waocha vienyeji Pro Max.
Wengi. Kwanza nikipita hivi, rasta, rasta vani umepotea. Rasta nikuleteeko mahindi imekoma. Yaani they give you even.
To impress you.
Yeah man.
Alafu unataka kuleta makucha na ku we.
Sasa kitu ilinibamba no mdemu.
Ako na compromising.
Asubuhi sijui nilimwacha kama amedoza. Mimi nimeenda wera. Kurudi kwanza nilikuja kitu kama saa 5 hivi mchana. Nicheki mtu wangu kama ako fiti. Nilimpata amekaa kwa stool anafua. I was very happy.
Exactly. Na ndio kwa maana hii story wakati tulianza, unajua nini ilikumake happy? One, amekusikia.
Yes, I.
Two, mtu mwenye unapenda ako ready ku compromise. Yaani mpatane in the middle ground.
Yep.
Three, anakupunguzia ile kitu yenye ulikuwa na stress. Imagine utoke wera hivyo umetoka kusaka, unakutana tena na mlima manguo
Alafu so the moment tukaanza kuingiana, it's me nikamwambia tafuta mama wa kufu.
wa kufua.
Aliruka. Kwanza leta mama wa kufua 1 2 3. Kaniambia mama mimi siwaamini. Kajua kwanza kuna mama wa kufua alianza kumpigia story zangu. Get? Kama mimi mama wa kufua mimi siwaamini.
Sidai story zao.
Mimi ndakuwa najifulia.
Yes I.
Unaget?
Yes I.
Na akakuwa anajifulia mpaka siku ile alipata nini? Ball.
Mtoi.
Kwanza akiwa na ball ndio nikaanza cheki, usiname. Unajua ndio mtoto wangu wa kwanza naweza sikia tena yeye fanya maneno.
Mambo wewe usi
So akakuwa analeta mama wa kufua lakini in limit.
bado yeye ana manywa.
Nguo zangu short yeye ndiye anafua.
Yes I.
Short twangu to vest, hizo zile nguo zile, unaelewa? Sasa huyu ni mtu mwenye hakuwa anafua, hajaifulia msee, lakini ameadapt design nyingine mpaka ananishtua sasa.
Man.
No, na si ati namcommand. Juu mimi nilimuuliza tu ni nini utakuwa unanisaidia?
Bas.
Kama huwezi nifulia, huwezi nipikia, Ni nini nyingine utaanza?
Huwezi nipikia.
Unajua mdema kwa anajua kupika hata chapo.
Na akajifunza.
Hata ugali. Chapo alipika na YouTube. Chapati ya kwanza mimi nilikula ilikuwa kazi zile za Yesu zile pakata. Ba nilikuwa na msifu namwambia, "Eh, iko sawa."
Unleavened bread.
Hata vile alijua kupika chapo, aliniambia, "Mbona ile day one ulinisifu hivyo? Na hizo chapo zilikuwa mbaya." Kama nilikusifu, it was the first thing you've done.
At least ulijaribu.
Ulido kitu poa.
Try ni kitu fiti.
Unaona? Na by the time nakaka majuice manini. So dem anapo come kwa life yangu, anafaa angalie kama job yake iko high kuliko job yangu, nimekubali ku step down.
Zimeshafika. Inaeleweka.
Umeelewa? Juu dem analipwa fiti na amesomea hiyo kitu, ni daktari.
Yes. Na huwezi mzuia.
Na mimi ni hustler wa nduthi. Mbona nimwambie tuwachana na hiyo kazi yako ya udaktari?
Tuanze ku struggle na nduthi na yeye anaweza pata pake fiti.
Hapana.
So mna compromise.
Mimi ndakuacha uende job, alafu mimi nikuje sasa ni guard home.
Yes I.
Nichukue hii role ya kuguard home.
Yes I.
Na usidanganywe, sio ukitoka job uanzege kunipreachia bosi azi.
Bosi. Unaanza kibosi. Pia umejisetu na kwa nini hiyo sufuria ni chafu?
Hiyo hapana.
Hiyo ngumu sana.
Mimi nda make sure nyumba yetu ni safi.
Iko best. Yaani vile venye mimi nda expect ufanye.
Na pale nimekosea, we kuja tu fanye nini? Urekebishe. Jote mimi sitatoka huko nianze kukutukana ati mbona hii kitu iko hapa? Nakwambia tunasutoa hii kitu hapa.
Yes I.
Rekebisha tu.
Kwa upendo.
Unaona? Kama do yake iko juu yangu, nimekubali kurudi chini, lakini hapo chini naunda foundation strong.
Yes I. Kwa sababu huwezi baki hapo chini forever.
Si mimi naacha job.
Watakugeuzia.
Ona, si mimi naacha job kwa sababu ya kwamba huyu dem ako na pesa mob.
Yes sir.
Na hata yeye mwenyewe anaona kuna haja keja yetu watoto waumie juu hata kitu most nafanyaga mzazi mmoja kubaki nyuma ni sababu ya watoi.
Yes I.
Juu nyumba yetu tunaweza tu funga na turudi jioni, si ndio?
Na twende.
Sasa watoto wako pale wanahitaji kuchukuliwa, kutolewa shule na kuangaliwa fiti.
Na kuangaliwa
Sasa mimi naweza rudi chini for the sake ya hii home yetu.
Yes I. Ndio standing.
Na narudi chini nikijua kwamba pocket money yetu iko. Na nakaa pale chini nikijua kwamba nafaa nijue venye naweza generate money.
True that. Within ukiwa kwa boma.
Yep.
Sasa tumekaa tu tunangoja itengenezwe na ule alete.
Na ule
Hey, utaona moto.
mimi nisharudi chini, nimempatia trust ya kwamba anaweza cheza hapo. Wacha nirudi defense.
True that.
Na hapa defense tena nafaa nipange nikijua mimi ni overlapping striker, yani defender. Naweza overlap na nifu tena nirudi ni defend.
Yes I. Ufunge.
Anza mradi zako pale home.
True that.
Anza tu miradi ndogo ndogo pale home. Yenye hata akikuja anapata, aya, huyu jamaa siku hizi. Wacha tukimaliza, wase wengi wangukia mademu wako na do au mademu anawapea do, but the thing au mama anafanya kutafuta demu mwingine mwenye hana do.
Starehe. True that. Kwanza kuspend hiyo do nayo.
Umesikia? Anatafuta demu mwingine mwenye
Hana do. Kwanza kuchukuanga ya huku yu ukispend kwa safara.
akipeleka huku. Mimi nachukua do za msupa wangu nikijijenga, nikiweka maukuta. Ndio ile siku nikitaka mwingine sasa natumia hii pesa yenye nimekuwa nikitengeneza.
Yes I. Hata mwingine kunaweza zamu utafanyaje?
Nabaki na do yangu.
Bas.
Ukicheki wachali wengi kati ya wazungu sana sana, the dreadlocks people, the rasta, ndio unawapatanga na wazungu. You know why? Mzungu anapokuja ama Mgermany, hizo kala, wanapokuja Afrika wanataka msako na dread juu wana believe ya kwamba yeye ana represent nini? Culture. Umeget? So na ukitoki watu wana au ni mculture. Sasa wanapojigonga kwa mrasta, huyu mrasta ujisahau, ameona amepata do. The next thing ni kwenda Germany. After 2 years ndio amerudi, ameachiliwa hapo, yuko hivi, yani hana kitu.
Ana otherwise.
Mimi sijapandanga ndege kama sijajenga nyumba kwetu.
Ah, ngumu sana.
Umenielewa? You want us to go Germany?
Tujenge kwanza ndo tuende.
Hata King alinipigia hiyo story. King aliniambia kuna mdem alitaka kumpeleka Austria. Anamwambia ni nini wewe? Ni huyo dem ni Austria. Wewe ni nini? Na King ujue already ako na familia.
Yes I.
Lakini mdem anadai tu kupeleka King Austria. King ashamwangalia akamwambia, zi, mimi nina family. Na siwezi acha familia yangu kwa nakaa kwa nyumba hii inakaa hivi. For me nitoke hapa, make sure tumejengea familia yangu ikae fit.
Ndo nisepe.
Alishindwa. Alishindwa. Nani atakujengea keja?
Ai.
Kama unataka kunitoa hapa, siwezi panda ndege. Naenda na msupa na mimi mwenyewe sijajenga home.
Ya ngumu sana. Tuende.
Tutoke home kama nimejenga.
Hata kama ni kukam kuvisit, ndakam kwa keja yangu.
Kukizama huko kuna mahali unakaa.
Ndakuja kwangu.
Iko sawa.
Lakini sasa wengi sisi hufuata tu huo mlami sababu ako na do, sababu ni rangi ya kilami, alafu tunapowachwa tunabaki zero. Na tunaachwa, wengi wetu tunaachwa na makosa yetu.
No.
Unaget?
Yes, sir.
Unajua mchali nature yake ni wa kutaka. Woman nature yake ni ya kukwamilia. Unaget? Nature ya woman ni ya kukwamilia. Yaani atakwambia hii ni yangu.
Yes, sir.
Lakini mwanaume ni ngumu kwanza kusema hii ni yangu, hii ni yangu. Unaget? So woman anapopata chali, hiyo katalia uchali.
True that.
Anamvisha, anamwekea kila kitu. Na huyu chali mwenye amekataliwa, yes, nimekuambia machali ni wa kutaka, ashataka mwingine huko nje. Sasa unamshughulika hivi na hii do yenye unampatia anapatia ule.
Ndio anatafuta hiyo nje.
Sasa ule dem akuja kugundua kusha maneno.
Akikata tu finance wote mapungula.
Ilifanya msanii mmoja akasaini refugee Germany. Sitamtaja jina. Ni best yangu sana. Yeye ametoka Kenya kama amenoki Mgermany. Huyu Mgermany anacheki huyu ni celeb, anaenda naye Germany. Anamwambia tukienda Germany huko mashows ni mingi, vitu ni mob. Sawa. Kijana anapofika Germany anapata kasichana ka Mwafrika, ka black girl ka Kenya. Yeye anaanza kunuki black girl. Unaget? Wako Oslo Germany. Anapozidi katia udem, ule mdem Germany ana notice, oh, umeamua kuniacha for the black daughter, hata pia mimi nimeachana na wewe. Yeye akishtuka shtuka, ule black daughter haezi muaccommodate.
Pia ako huko hustle.
Umeniget?
Yes.
Haezi muaccommodate. Na wako katikati ya Oslo mzee. Miles away from home. Mwenye alikupeleka huko ndio amekutema. Anakwambia ni aje? Wewe kama umeamua huo black daughter, black is power, go to the power now.
Si umeamua hivyo? Sawa.
Na ule mdema akamchorea. Umeget? Na ndiye amchoree, huyu chali ilifika mahali mpaka anamuorganizia machali beste zake. Ni kama sasa mimi na dem, alafu nakwambia ni aje sasa ndio.
Endo kati endo.
Hadi nishamweka design ukiingia tutakula. Ma DOP. So dem akakuja akanotice nacho chali ananifanya hivi. Na mimi ndo na spend do kwake. Si niachane na hiki kitu. Akaachana na Mranjo. Mranjo na akadhani sasa ndiye ako free. Ule black daughter ndio sasa anadiscover kwamba hata yetu ni kuweka amewekwa Germany. Yeye anasoma. Yule black daughter hana do. Ndugu ilibaki in the refugee camp.
Iko sawa, naona time yetu imepita, lakini information imefika mazee. Watu wapige hesabu na wajue, especially wanaume. Jua mtu unatafuta na mtu ule helper mwenye unaleta kwa boma.
Kwa boma.
Tusilete mtu mwenye atakuvuruga bure ukuwe refugee kama venye Ruth anasema.
Ama
Na but majority ya hiyo refugee ni kwa sababu ya ujinga yetu.
ya kujinga ya watu.
So hope you have learned something.
True man.
Maliza King.
Mimi nashukuru sana kwa wale wote wamekuwa tune in. Yaman, DOP, big up yourself kwa hiyo kamera.
Yes, I.
Alafu manager wetu na all family ya nini ya Maika. Pia nakushukuru Mtiso.
Maika. Hata mimi partner wangu in crime hapa pia mimi namshukuru mazee. Hii ni episode ya 70 sijui ni 2 ama 1.
72.
Yes I. So yes I.
Tukifika so tunaweka bash.
So tuna move fiti. Mimi na appreciate mazee mmetoa company from episode 1.
1.
Kwa wale ambao wana view story zetu kwa YouTube, Facebook, mazee tuna appreciate big. Na muendelee kutusupport mazee, we need you. Tunawahitaji nyinyi wote na tunahitaji your support.
Yeah man.
Sisi kwetu hapa tuna story mingi.
Kesho.
Kesho muhimu, si ndio?
Yes I.
Adios.
Aire.